Vipi mdo popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Kuna jamaa ambaye anafahamika kama Peter Miracle Baby. Tunamfahamu alikuwa mmoja wa kundi la Sailors Gang ambao pia waliweza kukufanyia vibao tofauti tofauti ikiwemo Wamlambez au sio. So jamaa off late amekuwa na drama hapa na pale mtu wangu, cause amekuwa msick for a while na baada ya kupona akahapa ya kwamba atakuwa pasta kabisa na atamtumikia Mungu, lakini a few weeks back mazee jamaa aliweza kuonekana akiperform Wamlambez kwa club fulani. Watu wakaanza kuwa na maswali mbalimbali bana, kwani kuliendaje, kwani uli backslide nini nini, vitu kama hizo, na tuliacha umegeuka na umemrudia Mungu na kuwa pasta. So jamaa baada ya siku chache kidogo aliweza kuapologize na akasema atamrudia Mungu kabisa na kuendelea kumserve God kama kawaida kama alivyo promise. Lakini pia baada ya pale siku mbili tatu baadaye ikaonekana pia ameleta drama zingine ambapo pia aliweza kupost katika mtandao wake wa Instagram pale Insta story akaandika, "For anyone who was calling me to book shows for Carol Katrue, we are no longer together, thank you." Na pia naye Carol Katrue akakuja aka posti katika Insta story yake pale akaandika, "Single for bookings, DM me kindly, I'm not working with anyone or under anyone." So hapa hivi wanamaanisha vipi? Wameweza kuwa na breakup kati yake na mrembo wake ambaye pia ameweza kusimama na yeye mpaka wakati fulani ambapo alikuwa anaumwa sana sana, ule mrembo aliweza kusimama naye mpaka dakika za mwisho jamaa akapona. So Carol Katrue na Peter Miracle Baby, kama wengi walivyokuwa najua walikuwa na date, wameweza kuseparate na wameweza kuannounce katika mitandao yao ya kijamii kupitia pale Insta story mtu wangu, na hivyo ndo kuko mtu wangu. So sijui hizi ni drama zo jamaa za hapa na pale, kila siku kila kuchao, hapa na hapa mitikasi, ama tu ni clout chasing, wako pamoja na bibi yake. Lakini off late mazee, jamaa amekuwa tu akileta maneno mingi na maneno kwa sana katika mitandao ya kijamii. Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section kama kawaida. Kama ndo mara yako ya kwanza basi kutembelea hii channel yetu mtu wangu, na kuomba take a second or two and consider subscribing. Na kama ni subscriber, nashukuru sana mazee kwa support yako. I don't take that for granted mazee. You are the reason we keep on doing this shit. Ningekuwa sio wewe, hatungefungua channel nyingine mpya baada ya ile nyingine kutoroka na kusepa. Bana, lakini juu yako hatuwezi give up, lazima tukupe burudani kama kawaida na kama tu zinavyotokea. Mi sina mengi mtu wangu, wacha nisepe, kesho tupatane tena kwenye next video. Bye bye.